Ya Jesus Fire, tukaingia kwa dini moja inaitwa the power of resurrection, tukaanza kufuata aliyefufuka. Hata unaweza abudu kanisa haina jina na ukamwona Mungu. Sipige Yesu makofi mazuri. Na huko ndio nataka tutoe watu, huko ndiko nataka tutoe watu, tuwatoe kwa roho ya dini. Kwa nini watu wa karibu tu wanakuja, hawajakaa hapa, wanamwamini Bwana, wanapata? Hawaangalii jina ya kanisa, wanaangalia the power ya resurrection. Na the power of resurrection ni hii damu ya Yesu tunaitumia siku ya leo. Mwamini Bwana na mpe makofi mazuri. Sasa maandiko yanasema aje? Ehe. Akalia msalabani. Ehe.
Verse 46.
Verse 46, Matthew chapter number what?
27 verse 46.
Tunazikatakata tu ndio tumalize haraka. Ehe.
Na kama saa 9.
Na kama saa 9. Watu wengi wanaona nikwambia tufanye ibada saa 9. Tufanye ibada saa 9. Every time tunafanya hiyo ibada tunajiunganisha na sadaka moja kubwa inaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa Israeli. Hivyo tu na inaisha. Sema amen. Na karibu saa 9
Yesu akapaza sauti.
Yesu akapaza sauti. Saa ingine ukija hapa pasa sauti. Sasa hivi tunaingia kwenye ndio mass prayer. Mass prayer ni maombi ambayo si lazima uangalie mchungaji. Ni maombi unaongea, unajiongelelea. Oh yes Lord, nafungua anga. Hata kama umekaa chini unaongea. Hii kanisa itaanza mass prayer, mass prayer hiyo. Mass prayer ni maombi unaomba kabisa, hata kama sauti haitoki sana, unasikia inapenya kwa jina la Yesu. Sema amen. Wapasa akapasa sauti yake. Ehe.
Kwa nguvu akisema,
Kwa nguvu akisema, Eloi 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 lama sabakthani, why my God, Mungu wangu, Mbona umeniacha?
Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Endelea.
Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia,
Baadhi ya wale waliokuwa wanahudhuria waliposikia,
walisema huyu anamwita Eliya.
Walisema huyu anaita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio,
Mmoja wao akaenda mbio, akachukua sifongi.
akatoa sifongi,
Huyo anaongeza mateso juu ya mateso. Mara nyingi unapookoka, change your speaker. Hiyo speaker inasumbua hapa, sitaki. Hebu toa hiyo ya kwanza. Umetoa hiyo ya mwisho. Eh? Sawa. Umetoa ama bado? Inaweza kuwa si speaker bwana. Eh? Si imetulia. Endesha tu kama imetulia. Inaweza kuwa si speaker. Kwanza unasikiza tu. Alipolia hivyo, Bible inasema kaburi, damu yake ikamwagika. Alafu inasema pale mwisho, nayo kaburi. Eh? Rudisha zote. Are they talking about? Angalia kama zinaongea sana. Endelea. Eh?
Mara mmoja akaenda mbio,
Mmoja wao akaenda mbio, akachukua sifongi, akaiweka siki, akaitia ndani ya mwazi, akamwagilia.
akaitoa sifongi, akaijaza siki, akaitia juu ya mwazi, Akamnywesha.
Sasa teremka pale, inasema nayo pazia la hekalu likakatika katikati. Kisha maandiko yanasema kukawa na mtetemeko, kumaanisha kuna mtu katika dunia asiye ya kawaida alikuwa anakufa hiyo masaa. Na huyo mtu anakufa alikuwa anawatumia signal, ninaenda lakini I'm coming back. Wakristo hatuishangi, unatupeleka but we will come back stronger than ever in the name of Jesus. Sema amen.
Amen. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu mpaka chini.
vipande viwili toka juu,
Endelea.
Nchi ikatetemeka,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, Miguu makaburi ya unaona hapo sasa ndio nilisoma leo nikajua, oh, hata hawatakaki kusema kumbe hata si Yesu alifufuka peke yake.
miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
Wakati wa kifo cha Yesu kulifufuka watu wengi. Natangaza hivi, kunafufuka watu wengi katika jina la Yesu. Mambo yetu yatafufuka wengi. Pande hii ndoa ifufuke, pande hii pesa ifufuke, pande hii kazi ifufuke, pande hii watoto wafufuke wasome. Yaani itakuwa ni wengi. Hiyo point tu, underline the word, ikapasuka miamba, makaburi ikatoka. Si Yesu peke.
Hiyo wanaotuambia Yesu hakufufuka, si Yesu pekee alifufuka. Hiyo siku kiliumana, kaburi zilipigwa, wakatoka watu wengi. Ibada kama hizi, mahubiri kama haya, mambo kama haya, kanisa kama hizi tumeanza, si za kawaida tu, zinafufua mambo mengi ambayo yalishindikana. Wataangalia muujiza moja, tuwaambie kesho tunaleta ingine hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makao mazuri kabisa. Hey, lazima uelewe hiyo. Ati hiyo ndio nilisoma ikanipatia nguvu. Nikasema oh, wameishi kutuficha Yesu alifufuka. Kumbe si, rudia tena. Kaburi kwa sauti.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Natazama pazia ya hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu mpaka chini.
vipande viwili toka juu hata nchi ikatetemeka,
Oh, nchi ikatetemeka.
miamba ikapasuka.
Sikia hii ya kutetemeka. Unajua you never know this one. Saa ingine ukiwa ndani ya Mungu unaweza tetemesha maadui hata hujui. Sema amen. Mimi nikiwa nyumbani nilikuwa nakaanga sana bila kwenda. Lakini nilikuwa nasikiza story huko. Naunganisha tu hiyo fulani ikafanyika, naunganisha hiyo. Na rekodi kwa kichwa. Kuangalia list yangu ya maombi nikakuta huyu tulipambana naye wakati fulani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naulizia hiyo ilitendeka lini, hiyo ilimchapa hivyo? Naelezwa. Ingine naelezwa. Nikakumbuka ndoto zangu. Kuna siku nilishika huyo mtu kwa ndoto na siwezi ambia mtu. Nikajua kumbe nilikuwa kwa kazi. Wakati mko hapa mko kwa kazi kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Sasa nyingine usipuuze. Unajua tunajaribu kuweka nguvu katika Ukristo. We want to empower the Christians. Yule anakuambia you are on the wrong side. No, uko the right line in Jesus name. Tutakimbia na hii laini mpaka tumalize hii kazi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikapasuka miamba. Alafu maandiko yanasema pale mwisho, ilipopasuka miamba wakatoka wateule wengi, hata wale walikorogewa na simiti. Wametukorogea tusioe tusiolewe, tunatoka kwa jina la Yesu. Wamekoroga nyumba zisipate ubada, fedha zimepotea, tumerejesha in the mighty name of Jesus. Kwa haraka tunakimbia marathon.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini.
vipande viwili toka juu hata chini,
Malizia, nchi imetetemeka.
nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Wale mtaomba, pray a prayer can shake your enemies in Jesus name. I repeat once again, wale tunaingia kwa deliverance, wale tunaingia kwa maombi, pray a prayer that can shake your enemy, that can put wasiwasi kwa anga ya wachawi. Semeni amina.
Amen.
Wale tunatoa sadaka, toa sadaka ambayo inaweza ikashake kingdom ya maadui. Napenda hiyo. Kuanzia leo na kupatia hiyo neema, you will do greater things. Utafanya mambo makubwa yanaweza yakaathiri ufalme wa giza. Sema amen.
Amen.
Then kifo cha huyu jamaa, hiyo tu, kifo cha huyu jamaa kikaenda kikashtua makaburi ya watu, sijui anasema ni waokole, ikatoka miili ya waokole. Wale safari ya mbinguni hatujaacha, tuendelee kushikilia kwa jina la Yesu. Our time is coming. Si unasikia vile anasema ikatoka hapo tu kwa ikapasuka,
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi hata watakatifu waliolala.
makaburi ikavunuka, ikatoka miili ya wakatatifu waliolala. Sikia hii, wale waliroga hao watu wakakufa, hawakujua kitaumana. Sema amina. Niruhusu niseme hiyo, maana kuna watu vifo saa huwa ni urogi. Amen. Wastahili sifa za moyo wangu, uinuliwe Bwana, hey, uinuliwe Bwana, Bwana uinuliwe Bwana, wastahili sifa za moyo wangu, try, uinuliwe Bwana, hey, uinuliwe Bwana, Bwana uinuliwe Bwana. Unajua kwa nini nasema ainuliwe?
Yani Yesu anashuka kuzimu, anafika kuzimu, anatawanya wachawi na waganga, anawaambia kuna watu walikufa, ikiwa haiwapasi kukufa, nipatie nafsi zao, nipande na wao. Hiyo inanitia nguvu, inaniambia we are not dying still, we shall live to proclaim the word of God in Jesus name. Ndio ni wengi wanaweza tamani tufe mapema, ni wengi wanaweza tamani tuziwe kabla wakati wetu, lakini ninanipatia nguvu andiko hili ya kwamba we have a long way to go, we have a long way tuchunge watoto wetu, we have a long way tufanye biashara, we have a long way tupambanie mama zetu na watoto wetu. Kwa hivyo jiandae, you have a long way. Ikiwa watakatifu wameendewa na kifo cha Bwana Yesu na wakafufuliwa, nami naamini hata kama nimezikwa kule kuzimu kiroho, leo natoka, nafufuka, naongezwa miaka in Jesus name.
Amen.
Utamu wa kuamini madhabahu za level ya juu. Sema amen. Sijasema kanisa kubwa, nimesema utamu wa kuliamini madhabahu yenye uwezo wa kijuu ndio huo. Sema amina. Na unajua hapo ni wewe na maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sometimes mzee hayuko wako hapo. Sometimes your wife is not there. Mwambie vizuri, mami nakupenda, lakini ujue lazima na wewe ung'ang'ane uingie level fulani. Kuna vita inakujanga unaware. Mtu mmoja aniambie amen. Hapo brother zako hawako, ni wajipange watafute huyu Mungu wako wajiingize. Semeni amina. Hapo your uncle hayuko, hata kama mnapendana na huyo uncle, he is not there. Anahitaji na yeye ajiingize. Andi yako aliyekusomesha hapo hayupo, ni ajiingize. Sema amina. Najua unapenda kuombea mama yako, that is good. Najua unaombeanga mama yako, that is good. Najua unaombea your father, that is good. Najua unaombea watoto wako, wakifikisha 18 waite kwa kikao, uambie kuna level ingine mnavaa muingie, mtafute Mungu kivyenu kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Mama yako mwambie nakupenda, na ile kanisa yako pia unaendanga, siseme ni mbaya. Mami, endelea na kanisa, lakini kuna masaa unavaa uniitange kikao, tutafute kitu inaitwa higher authority ya kiroho. Hapo ni yule ako macho atasaidia wale wengine. Sista zako nawapenda, sikatai, lakini saa ingine waeleze kwa ukweli, uambie tutaokoka, tutaenda mbinguni, lakini unaona hii dunia tuko nayo, kuna levels fulani tunafaa tuingie za kiroho, ndio tutetewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupata hata nguvu za kuassess ndoto si za kila mtu kwa boma. Hey, sita yako atalala hapo angorote tu. Wewe uko hapo saa 9 unaamshwa na Mungu, unaambiwa mambo. That means you are special. Shikilia hiyo kwa jina la Yesu. Mzee atalala hapo kinangorota, wewe uko pale umeongeleshwa. Saa 8 umeongeleshwa. Amka uombe. Connect yourself. Hiyo ni personal. Semeni amina. Na ndio naona Bible inasema wakatoka wateule. Si kama unaelewa wateule. Wateule ni mtu amechaguliwa. Kila boma huwa naiombea iwe na mteule mmoja angalau. Sababu mteule ni mtu ambaye hatafichwa siri za anga. Mteule ni nani? Mteule ni mtu ambaye anaweza affect kingdom ya shetani any hour, any time. Hata wale wa mashetani wanajua hii boma iko na mtu. Sema amina. Nimekupea hiyo roho kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Yesu Kristo akaingia kuzimu. Na pale kuzimu kitu cha kwanza anafanya, sijui kama umepata ile ya funguo, eh? Yesu aliposhuka kuzimu alienda kumnyang'anya shetani funguo. Watu wengi walidhani huyu mwanaume amekufa. Wale wanafikiria umeisha, hujaisha. You have a long way ya kuishi. Uwezi, kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Hakuna mahali umeisha. Wao wanaona physical. Mark this one. Mark this one, my brother, my sister. Tuko kwa anga za juu sana. Tuko kwa anga za juu sana. Na hapo ndipo nataka tushikilie no matter what.
Wewe uliona wapi? Unajua wale watu niliombea, mtu ananipigia, tunaomba tu. Tunaomba, anasema kimeumana kimetendeka. Lakini ile anga niko kimwili imenizuia. Nasikia kweli niko na uzito, lakini kule kwa anga za kiroho nilikuwa hai. Nataka siku zote uwe hai kwa jina la Yesu. Tunajua ndoa ilivunjika, lakini kiroho nisikuone ikiwa imevunjika. Kiroho shikilia kwa jina la Yesu. Sema amina. Kuna masaa Mungu aliniongelesha akaniambia, kutoka leo mtumishi wangu usiwahi jipuuza tena. Nikamwambia thank you Jesus. Umenipatia courage. Hata watu wapuuze wokovu yako nyumbani, usiwahi jipuuza. Kumbe wewe ni mtu mkubwa kiroho, hata kama kimwili haujakuwa mkubwa. Mimi nawapatia promotion ya kiroho. From today enter the next level in Jesus mighty name. Ati maandiko inasema akashuka kuzimu. Ulipata hiyo? Akamnyang'anya shetani. Si tunadhani tuko kwa matanga ya Yesu. Mama ya Yesu anaomboleza, baba yake Yesu anaomboleza, ndugu zake wote na wao wanaomboleza. Kumbe huyu mwanaume ameenda kuchokora kingdom ya mashetani. Watadhani umefutwa kazi, kumbe ndio masaa umepewa wiki nzima ya kuomba kwa jina la Yesu. Watadhani wamekusimamisha kazi, kumbe hizo siku tatu ndio unafunga, ndio unaomba. Watadhani biashara haina customer, kumbe ni Mungu amewazuia makastoma siku mbili tatu uwe kwa maombi. After hiyo unarudi na power katika jina la Yesu Kristo. Ni kama unanielewa? We will come back strong in Jesus name. Tunakuja hapa na sadaka hujaona, sema amina.
Amen.
Nataka tukiendelea tutafute mchango sasa. Tufanye mchango moja ijaonekana, tutafute vyombo ya TV tufungue, kazi iishe kwa jina la Yesu. Tutoke kwa hizi masimu kabisa. Iwe hao wasichana tunasimamisha mmoja pale na kamera, mwingine pale na kamera. Ndio ujue hata mtu mdogo anaweza inuka kwa jina la Yesu. Ombea hiyo, nimekupea uombee hiyo. Piga Yesu makofi mazuri. Tunaenda huko. Sababu watu wa hii dunia huwa wanadhani Mkristo akifinyiliwa ni kuzikwa anazikwa. Nasema hivi, mawe inapigwa, kaburi inapasuka, wateule tunatoka by fire by force. Si hatuulizangi masaa ya kutoka, we command. Sema amina. Ati odi kwa mchawi ni ukula shanonde chaka itukwende. Hapana, takutana na kikobora nje kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ati wacha niweke credit ulize kasi ni ile nyota yako kama atarudisha credit. Hatuweki kupigia nani? Mganga. Yeye akutane na kitu usiku tu, atajua ajui kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema hivi.
Revelation chapter 20 verse 1 to 15.
Kana nako sana. Generation ama ni ile stima yetu.
Revelation.
Generation
Revelation chapter 20 verse 1 to 15.
hiyo ni nini?
Ufunuo, the Revelation chapter 20 verse 1 to 15.
10 na mbona usiangalie speaker gani? Wewe sikiza, ni kama ni hiyo ya kwanza ya mwisho umeloop. Loop haka kadogo katanisaidia. Which speaker is that? Si ndio mmeloop? Toa waya yake yenye imeingia, yenye umeingiza. Toa uweke kwa hii. Tusapotiwe na hii tafadhali. Nilisikia hata tukiwa kwa matanga ikisumbua. Itoe. Umeitoa hiyo waya. Haya, hiyo ingine inaongea. Very nice. Weka kwa hii tumalize chapter tuimbe worship moja tukuje meza ya Bwana. Ehe. Anasema Revelation ni msichana amesoma. Sasa nilikuwa nataka aongee kwa Kiswahili. Ufunuo ndio kitabu cha mwisho cha Biblia, lakini kinaandikwa kikiwa na uwezo mkubwa. Revelation chapter, wale huko na Biblia, chapter 20 verse 1 to 15.
20 verse, verse 1 to 15. To 15.
I don't think ni hiyo speak. Endelea tu nani.
Kisha nikamwona malaika akishuka.
Na ile yenye umetoa, angalia kama ndio ina. Angalia hiyo speaker ile wa imeingia, hii speaker ya pili, hebu ingiza kwa ile tuone kama itabehave hivyo. Tutakanyaga hapo juu, no problem. Hebu ingiza, inaweza kuwa hiyo mumeacha ndio taabu. Kuna Mungu kama wewe. Hakuna eh. How is it now? Is it nice? So the problem was that Can you look from there up to here now, my friend? Eh? Bado? Yes. Bado. Is it okay? Eh? Eh? Okay. Weka zote zikiwa mbili zilielie tumalize. Zitatengenezekea mbele. Siko Revelation chapter 20 verse number 1 to soma hiyo kwa mwisho.
1 to 15. 15.
Ehe.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni.
Ai. Sio Yesu alishuka.
Kuna ingine imeniletea verse 2.
Natafuta ile inasema na aliposhuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. That is what I wrote there. If you don't have it, tutatupa. Eh? Kuna wale walikuwa wanaimba kwa Sunday school zamani. Yesu aliposhuka kutoka juu mbinguni, mambo aliyaona ta da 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 da. Yesu alitupenda. Sasa hapo ndio ilitoka hapo sasa. Jamaa aliingia kuzimu. Siku ya kwanza akang'ang'ana na shetani, siku ya pili wakapishana, lakini siku ya tatu akamwambia nipatie funguo niondoke nayo. Aliporudi akaja hizo funguo zote akazipatia Petero, akamwambia Petero, nimekupea mamlaka na juu yako nimejenga kanisa na ufalme wa giza hautaushinda. You have the key to your success. Don't let anybody to let you down in Jesus' name. This blood of Jesus is the key to your salvation. Hapa hakuna utetewa na mama yako leo. Hapa hakuna utetewa na baba yako. Hapa we have something called the blood of Jesus. Mimi nataka nikupitishe hapo hapo kwa kuamini watu, utoke hiyo level uingie kwa level ya kuamini uwezo wa ufufuo. Somebody say amen. Imechukua muda sana niliposoma hiyo maandiko, ati nikaona Yesu Kristo anakufa na si yeye anafufuka pekee, wanafufuka na wateule wengine. Akitushika mkono is okay. Ikiwa baba yetu Yesu Kristo ametushika mkono, hatuna wasiwasi yoyote kwa anga. Wale mko kwa nyumba hii na wale mtaendelea kukuja, mahitaji yenu, kuna jamaa anaitwa Yesu Kristo ameyashikilia, hata kama haijatendeka ameyashikilia na anajua inatendeka kwa jina la Yesu. Kuna wengine wanadhani adui zao hawajapeana kwa Mungu, already wako kwa mikono hivi ya Yesu. Kitu cha kwanza Yesu amefanya wakati hiyo maneno imetendeka, aling'ang'ana sana kuingia atafute mwenye uleta hii matatizo, akakutana na shetani. Maandiko inasema akamnyang'anya funguo. I don't know ile masaa nilikupea hiyo mstari, kwa nini hukuitafuta? It is a very powerful word. Ati akashuka akachukua funguo za mamlaka. Funguo za mamlaka inamaanisha the power. Akamwambia kimeumana, na mimi nataka mjipange kiumane. Alafu kumbuka hii, we are coming back very strong in Jesus name. We will be strong than ever in Jesus name. Watu wataabudu kuliko zamani, watu watapata miujiza kuliko zamani. Amenitia nguvu sana huyo mwanaume, aliingia njana akasema, we ulisema kwetu kuna mtu anatusumbua na ukasema utamuonyesha. Sirudishe viti nyuma wewe, zikae kwa laini ile ya ukweli. Don't do any catwalk. There is a camera there.